La Tuluroba, kaunti ya Isiolo wamepokea ufadhili wa shilingi milioni 4.4 kutekeleza miradi ya vyoo na mabwawa. Kulingana na afisa anayeendesha programu hiyo Rukia Wako, alibainisha kuwa awamu ya majaribio ya miezi 5 ya programu hiyo ilianza Novemba mwaka jana na inatarajiwa kukamilika katika wiki 2 zijazo.
So leo tuko na furaha, tuko hapa tukilaunch project inaitwa Support Community Led Response. Ni project ambaye ni pilot. Tulianza last year November na itaisha hii March 31st ama 30th. Ni is a new project ambayo inatumia new approach kusupport community. Hii project inalenga community initiative where there is something however small. Hata kama kuna kitu kidogo ambayo community walikuwa wanafanya, so we top up with something small so that inakuwa project ambayo itasaidia community. Ni pilot project in Isiolo County and other counties ambaye ni like six counties ndio tunafanya na hawa. Tumesapotiwa na organization inaitwa AHN, Asal Humanitarian Network, for a period of 5 months, tukiwa tumeenda chini kabisa kwa grassroots ku identify the need of the community with them. Then they prioritized their need and came up with 19 proposal, like 78 proposal and 19 was funded. Among the 19 that was funded ni public interest project, like a classroom for a school, like fencing of a graveyard, water tank for community, for a borehole in a mosque compound, pit latrines for schools ambayo ilikuwa affected by the current El Nino.
We were able, community wakajitolea priorities that their needs ni hii na hii, so that's why tukaamua, okay, tujaamua sisi kama group, kama NGO, lakini community waliamua that these are their priorities. Hii ndio ikaleta nini, the 19 groups. The 19 groups, 15 ni kutoka Wabera Ward na 4 ni kutoka Kulamawe.
Kikosi kutoka kampuni ya mtandao wa Facebook leo wamekutana na